Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakina mama Malamba na kina baba Malamba, uzazi wa mpango oye, na tulee watoto wetu.
Unaweza ukamuita mwanamke jasiri, mama wa nguvu ama pengine malkia wa nguvu. Huyu ni dada Sara John Simama ambaye ni muuguzi katika kituo cha afya Mbezi Malamba Mawili, aliyejitwalia sifa siku za karibuni kwa kubuni njia mbadala ya kuwahudumia wanawake wanapofika katika kliniki.
Tumesema kuna njia za uzazi wa mpango ziko za muda mrefu na za muda mfupi, sawa eh? Sasa mama unazaa watoto unaotaka mwenyewe, si ndio? Lakini watoto wale wapishane miaka miwili. Kwa nini tunasema mama watoto wapishane miaka miwili? Tunataka mama uwe na afya, mtoto awe na afya, baba apate muda wa kutafuta pesa, si ndio? Hivi tukiwa na watoto wengi baba ataenda kutafuta pesa? Hivi watoto wakipishana miezi 9 9 inawezekana? Mama atakuwa na afya? Mama ataweza kufanya kazi? Mama atatafuta hela? Mama atafanya biashara? Hawezi, si ndio? Zaa watoto wako, ukitaka wanne, ukitaka watano, ukitaka sita, lakini wapishane miaka ili uweze kutafuta pesa. Hata kama elimu ni bure, lakini je, chakula si lazima ukatafute? Si lazima ufanye kazi? Sawa. Sasa hizo njia za muda mrefu nitawaonyesha na njia za muda mfupi nitawaonyesha, sawa? Njia za muda mrefu tuna kitanzi. Kitanzi ni hiki hapa. Maelezo mengine yote kule ndani kwetu, si ndio eh? Tuna njia za muda mrefu ambazo ni kitanzi. Hiki ni cha muda wa miaka 12, sawa, hadi 10. Lakini mama unaruhusiwa kutoa pindi unapotaka kuongeza mtoto mwingine, sawa? Umekaa miaka 3 unakuja unasema sasa mimi nataka kuongeza mtoto, unatoa. Umekaa miaka 2 unataka kuongeza mtoto, unatoa. Tumeelewana? Kuna kijiti. Vijiti vipo vya aina mbili, kiko cha miaka 3 na cha miaka 5. Tumeelewana? Kwa hiyo tuna kijiti hichi cha miaka 3. Sawa? Hichi kijiti ni cha miaka 3, kimo humu ndani. Na tuna kijiti cha miaka 5. Cha miaka 5 viko viwili hivi hapa. Sawa? Tuna vijiti vya miaka 3 na miaka 5. Tumeelewana? Sasa vile mle mnaviona viwili, sasa kinakuwa kimoja ni cha miaka 3. Hivyo viwili tukikuwekea ni miaka 5. Lakini tumesema unapotaka kuongeza mtoto ndani ya miaka 2 unakuja unafanya nini? Tumeelewana eh? Tuna njia sasa za muda mfupi. Njia za muda mfupi tuna sindano. Sindano mama anachoma kila baada ya miezi 3. Kila baada ya miezi 3. Mama unarudi tena kuchoma sindano, si ndio? Tuna vidonge. Vidonge hivi mama anakunywa kila siku. Sawa? Hivi vidonge mama anakunywa kila siku. Sawa? Tuna hizi zinaitwa nini akina mama? Kondom, si ndio eh? Hii ni njia ya muda mfupi. Maelezo zaidi tunapeana wapi? Kule ndani inatumikaje, sawa? Hii ni ya kiume, sawa? Tuna kondomu ya kiume na tuna kondomu ya kike. Sawa? Kondomu ya kike hii hapa. Hii hapa ya mama. Tumeelewana eh? Nayo maelezo zaidi wapi? Ndani. Si ndio eh? Malamba oye! Oye! Malamba juu. Juu. Njia zote zinapatikana za uzazi wa mpango. Akina mama karibuni. Pia tunaangalia saratani ya mlango wa kizazi. Sawa? Pamoja na matiti, maziwa. Tumeelewana? Hiyo nilishawaelekeza, nimewafundisha, si ndio eh? Kwa hiyo akina mama Malamba juu. Juu. Kina mama Malamba oye. Usipofuata uzazi wa mpango. Twende wakina mama Malamba. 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 Uzazi wa mpango oye. Na tulee watoto wetu. Na tusishike na mimba kabla miaka 2.
Kushoto na kulia kwenye korido, ukigeuka wa mbele, wa mbele, wa mbele, wa nyuma, wa kushoto, wa kulia, kwenye korido, wa mbele, wa nyuma, wa kushoto, wa kulia, kwenye korido, na tufate, tufate, na tufate, tufate, na tufate, wakina mama, wakina baba, na tufate, na tufate, wakina mama, wakina baba. Haya, twende mbembe tu, mbembe tu, mbembe tu, mbembe tu, wa wa ya mbembe tu, mbembe tu, mbembe tu, mbembe tu, wa wa ya mbembe tu, mbembe tu, mbembe tu, mbembe wa wa. Haya, Malamba oye! Malamba juu! Uzazi wa mpango oye! Sasa je,
Mmeonaje huo wimbo? Unaelimisha eh? Na mtauchukua kwenda kuutumia huku kwenye mikutano yetu, si ndio eh? Ili elimu ifikie wengine wote, isiishie Malamba, si ndio eh? Si tunatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo wimbo tuuchukue kwa sababu unaelimisha, na lengo letu kubwa ni kuelimisha jamii ili tuzae kwa mpangilio, tuweze kuwalea watoto wetu vizuri kama tulivyoimba, tuwapeleke shule, tupunguze vifo vya watoto wachanga. Hivyo kina mama wote tunajua kwamba tukitumia uzazi wa mpango tunapunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Ndio. Tunajua eh? Ndio. Kwa hiyo wimbo umekuja wakati mzuri ambao sisi tuko kwenye vita vya kupigana kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto.
Naitwa Sara John Simama, mimi ni muuguzi katika zahanati ya Malamba Mawili, na washauri wa kina mama wazae watoto wanaotaka, lakini wafuate uzazi wa mpango ili wawe na afya na watoto wawe na afya, wakina baba wapate muda wa kutafuta pesa, wakina mama wapate muda wa kufanya biashara zao, kwa sababu wakizaa watoto bila kutofautisha miaka miwili miwili, watoto watakosa afya, vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja vitakuwa vingi, kwa sababu mama atashindwa kumlea yule mtoto vizuri anaposhika ujauzito mwingine kabla ya miaka miwili.